But also on the other hand, and winning today, I have to say that the level of this tournament needs to improve, because for us it's not worth it to come here and to put at risk the health of our players.
Tangazo, tunaomba mashabiki wote tutoke katika eneo la kuchezea kwa maana ya pitch. Mashabiki wote tunaomba tutoke katika eneo la uwanja kwa maana eneo la kuchezea.
The organization is not good enough, the fields are dangerous, the opponents are kicking hard and the referees are not protecting.
Wahusika wa jukwaa, shughuli lake limemalizika, tunaomba pia nalo liondolewe.
So I didn't want to say losing because it would have sound as an excuse, but winning, I think I have to tell this because if they continue like that, probably our approach, if I'm here next year, is going to be totally different.
Wahusika wa jukwaa ambalo limetumika kwa ajili ya utoaji zawadi, shughuli yake imemalizika, tunaomba liondolewe. Mashabiki ambao tupo katikati ya uwanja, tunaomba tutoke. Awamu tatu.
We have a big squad.
Baada ya hapo, tutaomba wenzetu wa vikosi vya ulinzi na usalama kuweza kuwatawanya kiwanjani.
All players are ready, all players are fighting every day. You see, except I think the third goalkeeper, the other players, all of them, even players for trial, have participated in this tournament.
Mashabiki tunaomba kwa mara ya pili, wote ambao tupo katika eneo la kuchezea tutoke kiwanjani.
This is value for a team, this is value for a coach, because when I need any of them, they are ready to play 10 minutes, to play half an hour, to start one game.
Wahusika wa jukwaa tunaomba jukwaa litolewe kiwanjani.
And that's because of them, not because of me, because they have the desire of fighting for this club and improving every day.
Tangazo la mwisho, tangazo la mwisho kabla ya kuomba vikosi vya ulinzi na usalama kusaidia kufanya hilo.
So that's why in the first play I said congratulations today, because they deserve it.
Mashabiki ambao